Kichwa tuweze kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa wema na fadhili zako. Baba, muda wako umefika wa kwenda kujifunza na kusikiliza kutoka kwako. Tupe utulivu tukalisikie neno, na Mungu katembee pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Bwana, mimi kitabu cha Yoshua mlango wa 6. Yoshua mlango wa 6. Hapa mbele nimeona umeniwekea monitor, ninajisikia vizuri. Sitamani kushuka chini. Kamati, Mungu awabariki. Hata kwa hili Mungu awabariki sana. Yoshua mlango wa 6 mstari wa 2. Kichwa cha somo andika siku ya furaha. Siku ya furaha. Siku ya furaha. Tumefika wote? Yoshua mlango wa 6 mstari wa 2. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Bwana anamwambia Yoshua hivi, nimewavusha kutoka mto Yordan, nimekupiganieni kipindi cha Musa na hao wafalme waliokuwa ng'ambo ya Yordan. Sasa nyayo zenu zinaanza kuingia katika nchi ambayo ninaenda kuwapa. Alafu Mungu anamwambia hivi Yoshua, utazame huu mji jinsi ulivyokuwa mkuu. Sehemu nyingine wanasema walipelekwa wale wapelelezi 12 kama mnakumbuka, walivyorudi walirudi na taarifa hivi, na walienda katika mji wa Yeriko. Walisema huu mji ukisoma kwenye Deuteronomy, kuta zake ni ndefu mpaka wapi? Mpaka mbinguni. Yaani kwa maana nyingine hawa watu hawakuongea uongo. Mji wa Yeriko kuta zake zilikuwa ziko juu sana. Na ukisoma Biblia unaweza usione maana ya huu mji wa Yeriko mpaka Mungu anamwambia Yoshua, utazame tena. Manake ni mji ambao ulikuwa umejengeka, na kwa historia ni mji wa kwanza kwa kipindiko uliokuwa umejengeka sana katika nchi ya Kanaan. Ulikuwa ni mji wa kifahari, mji ambapo watu wake walikuwa wanakaa ndani ya ngome iliyokuwa imejengwa. Alafu Mungu anautaka huo mji. Alafu sio hivyo tu, huu mji una maaskari, una walinzi. Alafu Mungu anamwambia Yoshua, tazama, utazame tena. Yoshua anajaribu kuangalia, anamwambia angalia vizuri, unauona huu mji, utazame. Alafu anamwambia hivi, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake nimemtia kwenye mikono yako. Alafu aishia hapo, anasema na mashujaa wake nimemtia kwenye mkono wako. Yaani Mungu anakuambia kiangalie hiko cheo ofisini kwako unachokitaka, ile biashara nimeipata, ile afya nimeipata, iko mikononi mwangu. Kuna tofauti ya kusema mdomoni na kusema moyoni. Yoshua akawa anauangalia Yeriko, akasema ni kwa sababu Mungu amefanya nitaamini. Lakini laiti angekuwa amesema mwanadamu nisingeamini. Ukisoma kwenye historia Ima, naomba kuna tape measure eh? Ngoja nielezee jinsi Yeriko ilivyokuwa. Afu utanielewa kwa nini naongea hivi. Biblia inasema hivi. No, wachambuzi. Simama hapo. Kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Brad Yeriko. Msingi, naomba mpe mic na Baba Matero. Nani ana mic? Mic ile nyingine. Atakuwa ananiambia. Mpe tu. Ili nyumba iweze kusimama au ukuta, Baba Matero, inahitaji msingi wa kiasi gani? Sababu ni engineer kidogo una uzoefu.
Angalau uwe na mita moja.
Una mita moja eh?
Ndio.
Si tumesikia wote? Huo ni msingi wa nyumba unaweza kusimama au ukuta. Kwa mfano ukuta kama huu,
Msingi wake ni mita moja kutoka chini.
Ni mita moja kutoka chini.
Ndio.
Na upana wa tofali unakuwa una nchi ngapi? Ama futi ngapi?
Tofali na upana wa nchi 9.
Ni nchi 9.
Ndio.
Nchi 9 hizo ni mita, hata mita haijafika eh?
Haijafika mita.
Hemu nyosha mita moja nani. Nataka muone ukuta wa Yeriko ulivyokuwa. Manake mita moja ni hii, si ndio? Mita moja ni hii hapa, shika hapa. Hii ndio mita moja, si ndio eh? Si ndio?
Ndio.
Mnifuatishe kwa makini sana. Kwa hiyo nchi, tofali ya nchi ngapi?
Nchi 9.
Nchi 9 inafika wapi? Ni futi ngapi nchi 9?
Nchi 9 haijafika futi moja. Ni kabla ya futi moja.
Ni kabla ya futi moja. Upana wake.
Upana.
Kwa hiyo manake tuko tunazungumzia labda futi 0.8 hapa au 0.5 hapa upana.
Hapo ni sentimita.
Sentimita hapa, hii ni mita eh? Sentimita 2.
Kuna sentimita na inchi.
Hizi ni sentimita. Okay, tuassume labda hapa upana wake, si ndio eh?
Sawa sawa.
Endelea hapo pokaa. Sasa ukuta wa Yeriko, Biblia inasema hivi, sio Biblia, watafiti. Msingi kulikuwa kuna aina tatu, layers za aina tatu kuingia katika mji wa Yeriko. Ndio maana ni mji pekee ulioandikwa kwenye Biblia ambao kuta zilianguka. Kwa hiyo ukisoma kawaida unaweza usipate picha, ukajua ni ukuta kama huu ambao tunao, ambao hata mdudu gani ambaye ana nguvu anaweza, nyati anaweza kuuangusha. Yeriko ulikuwa una sehemu tatu. Kulikuwa kuna ukuta wa nje. Yes. Hebu kutoa mfano. Hapa niliposimama ni ukuta wa nje, sawa eh? Kulikuwa kuna sehemu tatu ili ufike mji wa Yeriko. Kule ndio mjini Yeriko, sawa eh? Tunaelewana wote? Kama tunaelewana mpunga mkono. Leo usimisi kwa nini tunamwimbia Mungu. Kwa hiyo hapa nje ni ukuta wa nje wa Yeriko. Alafu kuna uwanda wa kwanza wa Yeriko. Huu uwanda wa kwanza ilikuwa inakaa walinzi, maaskari mji mzima. Kwa hiyo ukuta wa nje umezunguka mji mzima. Ukiingia kwenye geti la kwanza, kabla hujafika ukuta wa pili, kuna uwazi hapa ambapo unakutana na maaskari na vikosi vya jeshi vinalinda unayeingia wa kwanza. Ukimaliza hapa unakuja ukuta wa pili ambao ni huu. Napo kuna maaskari na geti. Alafu ukipita hapo ndipo unapoingia kwenye mji wa Yeriko. Tumeelewana? Sehemu ngapi? Ili uweze kuingia wapi? Uweze kuingia mjini. Kwa maana nyingine, ili mtu alikuwepo nje aweze kutufikia sisi, alitakiwa apite ukuta wa kwanza, si ndio eh? Huu hapa ambaye yuko upande wa pili. Alafu hapo akutane na huu wazi, lakini katika huu wazi kuwe kuna maaskari wanalinda. Akiweza kuwapita aje ukuta huu wa pili akutane na hili geti. Alafu sisi humu ndani ndo watoto wa Yeriko tunakaa humu ndani. Umeuona huo ulinzi? Sasa ukuta wa Yeriko, msingi Wa ukuta wa Yeriko kutoka chini. Baba amesema ukuta wa kawaida ni mita 1 unatosha, eh? Msingi, si ndio? Ukuta wa Yeriko ulikuwa ni mita 4. Baba amesema kwa msingi hii ni mita 1, si ndio? Kwa hiyo ima iweke kwenda juu. Ehe. Kutokea kwenye mita 1. Shusha, shusha. Si mnaona eh? Msingi wetu wote wa nyumba nyingi, hata hizi ukuta hazizidi mita ngapi? Si mmeona urefu wa mita 1? Sasa ukuta wa Yeriko ulikuwa una mita 5 msingi wake. Mara 5 ya nini? Sisi tuko sasa hivi miaka elfu ngapi iliyopita zaidi, si ndio? Tunazungumzia ukuta wa Yeriko. Ima vuta mita 5. Zidisha. Yaani nyosha tu kwenda huko. Hii ni mita 3. Hii ni mita 4. Hapa mita 5. Rudisha hapa. Umeona ukuta? Huu sio ukuta. Huu ni nini? Sasa hakuna mtu mrefu humu ndani. Bwana akakuongeza urefuke. Okay, hatuwezi kumwambia Ima apeleke juu. Si ndio? Huu urefu wa huu urefu sio ukuta. Ni nini? Ni msingi. Urefu kwenda juu. Sio ukuta, ukuta hujaanza. Ni msingi wa ukuta. Maana yake hizi ni kozi, hizi ni mita 2, si ndio baba? Huu ukuta uwe mara 2 na nusu, eh? Ndo upate msingi, sio ukuta hujaanza. Si unapata hiyo picha? Unapata hiyo picha? Alafu huu ni kwenda juu. Upana wake ni mita 6. Yaani upana wa tofali. Baba alisema tofali lina upana wa inchi 9. Haifiki hata sentimita ngapi? Ni hivi, si ndio? Umeona hivi? Hiki ndio kitofali tunachojenga sisi sasa hivi. Tofali la Yeriko mita 1. Ngoja nisome vizuri. Yes, ni mita 2, sorry. Kwa hiyo tofali lake ni hapa. Ima njoo shika hapa. Umeona? Kwa hiyo tofali ambalo lilijenga msingi wa Yeriko ni mita ngapi? Urefu ni mita msingi. Kwa hiyo tofali za mita 2 ndizo zimewekwa kuelekea mita ngapi? Mita 6. Mita 5, sorry. Mita 5. Maana yake hizi hazikuwa tofali za kawaida. Ilikuwa eza ni miamba inachongwa, inakatwa, ama aina ya matofali ambayo ni makubwa sana, ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kudondosha huo ukuta. Hata ukae miaka 1000 huo ukuta, hata tuite watu waanze kubomoa huo msingi, watachukua miaka na miaka. Alafu tuna engineer mwingine kule Joshua, tutakuwa tunasaidiana. Mungu ametubariki maengineer humu ndani. Uzuri wanangu hata mjui nani ni nani. Ndio nakwambia kabla hujakimbia kurudi nyumbani, muulize unafanya shughuli gani. Atakuwa anakuambia. Kwa hiyo kwenda juu kulijengwa aina ya matofali, na hili ni tofali moja la aina hii mita 6. Tumemaliza msingi. Sasa tunaanza ukuta. Ndio maana utajua kwa nini wale wapelelezi walimwambia Musa, tumeenda tumeona kuta zinafika wapi? Mbinguni. Uje hawakutunga. Kabla sijafanya research hata mimi nilikuwa najua wale jamaa wametengeneza nini? Story. Lakini Deuteronomy anakuja anasema zile kuta, ule mji ambazo kuta zake zinafika mbinguni ndizo ambazo nitazidondosha. Kama msingi umefika msingi, ngoja nikwambie urefu wa ukuta sasa.
Ukuta ni futi 26. Futi 26 ni mita 14. Nipimie mita 14. Tunafika kule. Ukifika hapo mlangoni, nenda hadi mwisho wa mlango. Alafu uniambie mita imefika ngapi hapo? Hapo hapo tu, usinyoshe sana. Hizi ni mita 12. Tuongeze mita zingine ngapi? 2. Zifike mita ngapi? Kwa hiyo tuna msingi wa mita 5, tuna ukuta wa mita ngapi? Hakuna ukuta wa namna hiyo Tanzania. Au baba nakosea? Joshua, kuna sehemu mmejenga ukuta fence ya mita, tujumlishe 14 jumlisha 5, ukuta na msingi wa mita 19. Na upana mita ngapi? Mita 2. Ni mita 2 upana. Mita 2 tofali kwenda urefu wa mita 10 na ngapi? 19. Jumlisha, msingi ni mita 5, alafu urefu mita. Hakuna ukuta wa namna hiyo uliowahi kujengwa. Wekeni chini. Ati sijamaliza. Huo ni ukuta wapi? Wa nje. Ulikuwa ukiingia hauoni ukuta wa pili huko pale. Inabidi upandishe mlima. Walijenga matuta. Waliweka haya matofali wakayapanga tena. Urefu wake ulikuwa futi 46. Yaani si umemaliza hapa? Ili uende kuukuta ukuta wa pili, waliweka namna ya kupanda mita zingine 14. Mita ngapi? 14, futi 46. Hizo ni mita 14. Ya, tena naomba ni correct. Ule ukuta ulikuwa futi 26? Si nisema futi 26? Mwe mnanisaidia basi calculation. Futi 26 ni mita 8, sio mita 14, sawa? Naomba ni correct. Futi. Sasa sijui nitumie futi au mita. Futi kwangu inakuwa mita kubadilisha inanichanganya. Kwa hiyo nitakuwa nasema futi afu utabadilisha ili nisikosee. Kwa hiyo futi 26 almost ni mita 8, si ndio? Kwa hiyo ukuta wa nje una mita 8, alafu ili ufikie ukuta wa pili unatakiwa upandishe msingi wa ukuta wa mita 14. Sawa? Ukifika pale juu 14, umefika juu, si ndio? Ukuta wa pili. Kuna ukuta mwingine unaongezeka tena wa mita nyingine 8. Mita zingine ngapi? Alafu kabla hujakuta ukuta wa pili, unakutana na vikosi vya wanajeshi katikati ya ukuta wa kwanza na wa pili. Huo ndo mji wa Yeriko. Ukisikia Mungu aliangusha kuta za Yeriko, usiwaze ka ukuta ka nyumbani kwako. Pata picha kubwa ambayo Mungu aliifanya. Tumepata picha za Yeriko? Turudi kwenye somo. Kwa hiyo Mungu akamwambia Yoshua, kwanza akamwambia tazama. Joshua, watch it, see. Maana yake anamwambia hivi, Joshua, ninataka kuangalia imani yako. Unaamini ninaweza kufanya kitu kisichowezekana? Joshua anauangalia. Alafu Mungu anamwambia hivi, unauona huu mji? Nimeutia kwenye mikono yako. Alafu kuna wafalme ndani yake, pia nao nimewatia kwenye mikono yako. Alafu kuna mashujaa Ndani ya Yeriko pia nao nimewatia kwenye mikono yako. Muda mwingine Mungu anakusubiria uingie kwenye situation ambayo ni ngumu, akili yako haiwezi kupima, ili aweze kuthibitisha ukuu wake. Anakuingiza kwenye interview au ushindani wa kibiashara ambao kabisa kwa uwezo wako na nguvu zako huwezi ukashindana kwenye hiyo biashara. Alafu Mungu anakuambia hivi, unaona? Tazama, ninakupa hii biashara. Wadada wananielewa. Kuna mkaka anakufuata. Mbona kuna mtu kacheka? Wameelewa zaidi. Status ya huyo kaka na status ya kwenu nyinyi haviendani. Anakuambia ndo nataka nije kuleta posa kwenu. Anasema mimi? Wewe nataka kukuoa. Mungu amesema tazama, nimetia utisho wangu ndani yake. Mungu akamwambia Joshua, kabla haujaenda nimeweka utisho mbele ya hao wafalme. Ninyi hamna nguvu, lakini mna utisho wa Mungu ndani yenu. Biblia inasema hivi, ukisoma mstari wa pale juu, mji ulikuwa umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hawa jamaa wana kila kitu. Wana wa Israeli ni watumwa, wanatembea kwa miguu, lakini wanaogopeka na watu ambao wako ndani ya ngome. Mungu anachokifanyaga kwa watoto wake, Mungu huachiliaga utiisho ndani yako. Haujawahi kuonaga mtu unaingia anasema huyu jamaa ana utiisho. Jana nilikuwa naongea na mwanangu mmoja akasema hivi, nikimwangaliaga Daddy John ninaonaga utiisho, ninaogopa. Ni kwa sababu gani? Mungu ili akupe favor kwanza kwa watu, anachokiachiliaga kwako nini? Utiisho. Ushawahi kuonaga unaingia kwenye interview hujajiandaa, wenzako unaona hadi pale nje wanafungua mapamphlet, wana discuss. Wewe unasema Mungu wangu, jana sikusoma mimi, sijui itakuwaje. Alafu unafika wanasema huyu jamaa atachukua nafasi yetu. Wakati wewe ndani unajua hawa jamaa wanaweza kuchukua nafasi yangu. Ukiona hivyo Mungu ameachia nini? Utisho. Na leo kabla hujatoka kwenye ibada, Mungu nguvu yake itaingia ndani yako, utakuwa na utisho. Wapendwa, hatuhitaji kwenda gym tuwatishe watu. Tunahitaji utisho. Hey, hey. Wakisema ni Godfrey anaingia katika hiyo ofisi, ofisi nzima inaogopa, sio kwa sababu mimi nina nguvu sana. Utiisho wa Roho Mtakatifu ndani yangu. Hey. Mungu amenipa huo mji jana kabla sijapigana na nyinyi. Mungu amenipa hiyo kazi leo kabla sijaenda kuiapply kesho. Leo kwa sababu tunaenda kumchezea Mungu na kumfurahia Mungu, Mungu anaachilia utiisho. Kuna namna nasomaga Biblia, afu naachaga Biblia. Nacheza tu ndani. Mke wangu anakuja anasema, "Bebe vipi? Umechanganyikiwa?" Naambia, "Baby, you don't know. You don't know. Wewe niache." Ni kwa sababu gani? Kuna vitu naviangalia vilifanyika miaka na miaka. Alafu mimi nipo kwenye agano lake jipya. Kuna nguvu mpya natembea nayo. Aish. Hey. Hata sasa Baba ni Ebeneza. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja anasema, "Ji, hivi mnajua mnachokifanya?" Huyu sijui ni wangapi anasema. Wiki iliyopita tulipata tena wageni wengine kutoka Arusha. Wiki ile nyingine nikapata wageni wengine kutoka Dar. Wakija wanasema mna miezi mingapi? Tunawaambia mingapi? Hivi. Anasema mimi nayajua makanisa ya Dodoma, haiwezekani. Tunamwambia ni kwa sababu utiisho. Watch and see. Bado hatujaingia Yeriko. Tuko nje ya Yeriko. Tunauangalia Yeriko kwa mbali. Tunasema just wait and see. Kiwanja hakijajaa watu bado. You just watch it. You will see. After a certain period of time, utauamini utiisho ambao Mungu ameweka ndani yetu. Ndio maana kwenye mkesha sikosi. Ijumaa sikosi. Jumatano sikosi. Kuna siri naitafuta, utiisho. Endelea kulala nyumbani. Mungu akamwambia hivi Joshua. Joshua, nishikie.
Hamuwezi kuupasua. Akampa instruction. Akasema instruction ni hizi Joshua. Mtauzunguka huu mji wote mara sita, kila siku mara moja. Alafu msifanye chochote. Zungukeni. Kumbuka Yeriko wako juu, wanawaona wana wa Israeli. Tena wanaona kama vipanzi kwa sababu ni vidogo sana. Ni kama mtu akikaa kule gorofani, umeona kule kwenye ile gorofa? Anavyotuona sisi sivyo ambavyo mtu mwingine aliyekaa naye anamuona. Kwa hiyo wale pale wanatuona sisi kila kitu tunachokifanya. Alafu wanaona kundi la watu asubuhi na mapema wanauzunguka mji wao. Wanauangalia, hawafanyi chochote. Wanarudi wanaingia kambini kwao, wanalala mpaka kesho. Siku ya pili wanazunguka tena. Siku sita hakuna kinachofanyika. Kuna aina ya maombi, ukishaamini neno la Mungu akakupa instruction, usiweke instruction zako, unaharibu muujiza wa Mungu. Mungu akisema hivi, ukikutana na dada Neema hakikisha unamsalimia kwa kumshika mkono. Hata kama mkono wake ni mchafu, mshike mkono. Afu nenda. You don't know kwenye ulimwengu wa roho Mungu anafanya nini. Muda mwingine tusimsaidie Mungu kazi yake. Wewe fata instruction. Mungu akisema usiombe, kaa kimya, kaa kimya. Mungu akisema anza kunena kwa lugha ndani yako, anza kunena kwa lugha. Mungu akisema usiende kanisani leo, usije kanisani. Mungu akisema amka alfajiri omba, inuka omba. Ni kwa sababu gani? Instruction za Mungu sio instruction za wanadamu. Mungu akamwambia zungukeni siku sita. Wanaume na wanawake na watoto wote wanaamka, wanatembea. Alafu akamwambia waanze makuhani na tarumbeta zao. Ndio maana leo tuna tarumbeta. Na yule kaka asikae mbali sana, sababu kuna kitu cha kinabii kinaenda kufanyika leo. We just copy and paste kwenye Agano Jipya. Aratayaba. Leo moto tawaka humu ndani. Mungu akasema waanze makuhani na lile sanduku lake, alafu washike nini? Zile pembe za mbuzi, za kondoo. Za kondoo. Wawe wanapiga, wanazunguka, wanarudi. Wengine wote kaa kimya. Alafu Mungu akamwambia siku ya saba mtauzunguka huo mji mara ngapi? Mara saba. Alafu mkizunguka mara saba itapigwa kwanza tarumbeta. Alafu mkisikia sauti ya tarumbeta ndipo mtapiga nini? Kelele. Alafu huo mji, anasema huo mji kuta zake zitaanguka. Msije na nyundo, msiende kuchukua katapila sijui greda. Msilete wataalamu, mtachukua miaka na miaka, huo ukuta hamtaudondosha. Ila fata instruction zangu. Nimekwambia hivi, funga kwa siku saba, funga kwa siku saba. Nimesema funga siku tatu, funga siku tatu. Nimesema hivi, usiangalie movie kwenye Netflix, usiangalie movie kwenye nini? Netflix. Kaa mbali na social media, kaa mbali na nini? Fata maelekezo. Imagine wana wa Israeli kwa siku saba wanazunguka. Wale jamaa walikuwa wanawaangaliaje? Si wanawacheka? Asema jamaa wana akili hawa. Badala wajiandae wabomoe mlango, wao wanafanya nini? Wanazunguka afu hawasemi chochote. Alafu wanarudi wanalala. Katika watu ambao walikuwa wanaambiwa ni wavivu ni wana wa Israeli. Badala wapambane kubomoa geti, wao wanarudi kambini wanalala. Ndio maana kitu chochote cha kimungu ukiona unatumia nguvu, that is not good. Grace ya Mungu haitumii nguvu. Utatumia nguvu pale ambapo Mungu ameshakupa sasa uestablish.
Lakini kwenye kuanza, ukianza kuona unatumia nguvu zako sana, muulize Mungu, Mungu, una uhakika ulichoniambia ni wewe umesema nifanye? Watu wanakuona haushindani kama wao. Ukienda ofisini wewe you are very happy kwa sababu unajua kuna siri wao hawaijui. Lakini wakifanya kazi vitu vimekwama, lazima wakutafute. Waseme, ese, unaweza ukatusaidia hiki. Wanatoili asubuhi mpaka asubuhi. Wewe ikifika muda wa ibada unasema jamani boss, mimi naomba nifunge ofisi, naenda kanisani. Wanasema huyu jamaa katika watu wavivu, yeye ni nani? Ni mvivu. Lakini wanapokuja kwenye kupima performance, performance yako hailingani na performance yao. Ni kwa sababu una grace inayokupigania. Usishindane na watu wa Yeriko kama wao walivyo. Wao waliita wataalamu wao wakamuuliza, hivi huu ukuta ili hawa jamaa waweze kuingia itachukua muda gani? Isikose mainjinia akamwambia hivi, kwa aina ya ukuta tulioitengeneza hawa jamaa itahitaji miaka 3 waweze kubomoa ukuta waweze kuingia. Sisi miaka 3 kuna wenzetu watakuwa wameshafika kutusaidia. Kwa hiyo hawa jamaa hawawezi kwa namna yoyote. Ndivyo ambavyo watu wanakupimia wewe. Wanasema tumuone kama hiki kitu kitaenda. Wanasema ngoja tuione ndoa kama itafika miaka 2. Wanashangaa mwaka wa kwanza umetoboa. Mwaka wa pili Mungu kakuongeza naye ni manager. Anasema ngoja tuone mtoto akizaliwa. Mtoto anazaliwa bado upo. Miaka 5 unaenda kutoa sadaka shukrani. Wanasema mwaka wa 7 lazima aanguke. Wanashangaa mwaka wa 7 umesogea mtoto wa pili. Wanasema mwaka wa 10. Mwishowe wanaacha kukuongelea kabisa. Wapendwa, katika vitu unavyotakiwa kumwomba Mungu, Mungu aongeze watesi wako wawe wengi. Maadui wawe. Yaani kama Dodoma bado sijasikia maadui wa reality. I wish niwasikie niwajue. Alafu naomba Mungu ongeza. Biblia inasema hivi, huandaa meza mbele ya nani? Watesi wetu. Kwa hiyo meza haiwezi kuandaliwa mpaka watesi wameongezeka. Maana Mungu muda mwingine anashindwa kukusogeza sehemu kwa sababu watesi wako hawapo. Wingi wa watesi wako ni wingi wa vyakula kwenye nini? Kwenye meza. Na uchache wa watesi wako ni uchache wa chakula chako kwenye nini? Maana nguvu ya Mungu ionekane kwako, lazima watu wanaokutesa, watu ambao hawakukubali wawe wengi zaidi. Hamjaonaga watumishi wote wanaosema vibaya ndio kila siku nguvu zinaongezeka ndani yao. Yaani wanafanya miujiza mpaka wanasema sasa hili hata hili. Afu unabaki kuwa Mungu ongeza wadui. Bado hatujasemwa reality Dodoma. Mungu ongeza. Waseme sisi ni wachawi, ongeza. Waseme tunatumia nguvu za giza, ongeza. Waseme tumeenda Nigeria, ongeza. Tusemwe mpaka sisi wenyewe tukisema jamani tunasemwa. Alafu nasema Mungu, ile meza sasa ije. Vile vyakula andaa. Afu Mungu afanye upenyo ndani yako. Tusome mstari wa 15. Leo tunataka tuimbe. Mstari wa 15 unasema hivi.
Ikawa
Nisome. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji hivyo hivyo mara 7. Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara 7. Twende mstari wa 20.
Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa. Hata watu wakapanda juu, wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji.
Angalia, Mungu anasema hivi, GODFREY, GODFREY, sikiliza nilizofanya kwa Joshua. Siku ya 7, siku ya 7 kuna kitu kilifanyika. Manake hao watu siku ya kwanza siku wanamwambia Joshua, ni nini tunakifanya? Mbona hamna kinachoendelea? Joshua anasema subirini.
Siku ya pili, nini kinachoendelea? Joshua anawaambia subirini. Alafu Mungu akasema kuna prophetic number ambayo ninaisubiria ifike. Akawaambia katika siku ya saba ndio siku ambayo mimi Mungu nilipumzika baada ya siku sita kufanya kazi. Manake katika siku ya saba nilianza kuangalia ukuu ambao nimeufanya duniani, alafu nikakaa na kufurahi. Sasa kuna kitu nataka nikifanye siku ya saba. Wakati mimi siku ya saba kwangu ni siku ya kukaa na kufurahi, ninyi kwenu mtafurahia kwa sababu kuna mji mtakuwa mnaingia. Wakati kwenu mtakuwa mnafurahia, kwa adui zenu kutakuwa kuna machozi. Manake kwa muda kitu kingine Mungu anawaambia, nitafurahi kuyaona machozi ya Yeriko siku ya saba nikiwa nimepumzika.
Amen.
Anasema mmezunguka vya kutosha. Mmeuzunguka kwa siku sita, hakuna kinachotokea. Wao siku sita badala ya kutafuta namna ya kukimbia walikuwa wanawacheka. Kuna siku sita zako yawezekana ni miaka 10 wamekucheka, lakini wanashindwa kujua kuna siku ya saba Mungu ameiandaa ni leo. Mungu anakwenda kukupa kicheko.
Amen.
Inawezekana siku sita zako ni miaka 5, unajaribu kufanya kitu kile kile kinakupa negative. Kitu kile kile kinakupa hasara. Mungu anasema hivi, usiache kuzunguka. Kuna watu wanakuhesabia, anafunga duka lake sasa hivi. Walikuhesabia jana, hawajui leo uko wapi. Uko katika siku ya saba ya Bwana kupumzika.
Amen.
Uko katika siku ambayo kuta zinaanguka. Uko katika siku ambayo mimba zitakwenda kunasa. Uko siku ambayo biashara yako itatoboa. Iko siku ambayo mkataba wako utasainiwa. Uko siku ambayo jina lako litapita. Kwa sababu Mungu anakwenda kukupa huo mji wa Yeriko na kuta zilivyokuwa nyingi. Afu Mungu akamwambia hivi, Joshua, mji huu utakuwa malimbuko kwangu. Mtu asichukue chochote, choma wote kama sadaka ya kuteketeza. Maana Mungu anasema hivi, sadaka itakayopatikana Yeriko ni ya kwangu. Angalia, mtu yote asichukue chochote, hadi jiwe saga lote, choma mji wote, kwa sababu ni sadaka yangu ya malimbuko. Kwamba mnauchukua, mnaingia kwenye nchi niliyowaahidia, lakini cha kwanza, kile cha kwanza ni cha kwangu Mungu. Maanake Mungu anaona fahari siku ya saba kuna sadaka inatolewa, inafika mbele zake. Wakati wao wanaona wanaingia kwa ushindi, Mungu haoni ushindi, Mungu anaiona sadaka inayoletwa mbele zake. Leo wakati tutaimba na kucheza, wewe utaona unacheza, kwa Mungu huchezi, kwa Mungu unamtolea sadaka ya sifa mbele zake. Hey. Na iko hivi, ukimtolea Mungu sadaka huwaga anashuka kuipokea sadaka. Maanake tutakapokuwa tunasifu na kuabudu leo, Mungu atashuka, atachukua sadaka yake. Hey. No one will pray for you today. Hakuna mtu atakayekuombea leo. Moyo wako uwe sadaka na dhabihu mbele za Mungu katika kumsifu. Msifu kama ambavyo hujawahi kumsifu. Muimbie kama ambavyo hujawahi kumwimbia. Bibi yangu ananiambia hivi, mstari wa 20 anasema hivi, basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele. Manake ilianza kwanza tarumbeta. Yule kaka tarumbeta yuko wapi? Ameondoka. Mpeni mic kaka, mwekeni mic. Akasema hivi, walipopiga tarumbeta, walipopiga tarumbeta, walipopiga tarumbeta, Mungu akamwambia hivi, msipige kwanza kelele mpaka uisikie sauti ya nini? Ya tarumbeta. Maanake Mungu anawaambia hivi, Katika tarumbeta kuna kitu cha kiroho kipo ndani ya hiyo sauti ya tarumbeta. Hiyo sauti ikipigwa huwaga inafika mbinguni. Alafu ikifika mbinguni, hiyo sauti inasababisha wingu la Mungu na nguvu ya Mungu kushuka katikati yenu, kuingia ndani yenu. Alafu ikiingia ndani yenu hiyo nguvu, kwa sababu nimesikia sauti ya tarumbeta, mimi Mungu hujaza nguvu zangu ndani yako. Na nikijaza nguvu ndani yako, chochote utakachokitamka haitakuwa wewe, itakuwa ni mimi Mungu ndani yako. Kwa hiyo ukipiga kelele, kuta itasikia nguvu iliyopo ndani yako. Kuta itadondoka, sio kwa sababu ya sauti yako. Hata jana ungepiga isingeanguka, ila leo kuna kitu, kuna frequency ya tarumbeta imefika mbinguni. Na ilipofika mbinguni, kuna namna nimesikia manukato ya sifa ya tarumbeta. Nimeacha shughuli zangu, nimejaza ndani yenu nguvu kwenye vinywa vyenu. Tukiwa tunasifu leo, tukifika sehemu nitakwambia anza kutamka. Tamka. Nikianza kukuambia anza kusema, sema. Nikianza kukuambia piga kelele, piga kelele. Kwa sababu gani? Tutakuwa tumefika kwenye level ya kumpa Mungu sadaka ya sauti zetu. Alafu Mungu anasema sio sauti yako tena, ila kinywa chako nimekijaza mamlaka. Na kinywa chako nikijaza mamlaka, wewe sema ile kansa ianguke, kansa inaanguka. Ile HIV iondoke, HIV inaondoka. Ule mguu upone, mguu unapona. Ule mkono unyooke, mkono utanyooka. Ile malaria ikauke, malaria itakauka. Chochote unachotaka kusema, sema, kwa sababu kuna level tutakuwa tumeingia. Na katika hiyo level ambayo tutakuwa tunaingia, mbingu na ufalme na malaika na jeshi litakuwa limeshuka, linasubiri utamke. Leo sio mimi kutamka, ni wewe kutamka. Kwa sababu tumempa Mungu sadaka ya sauti zetu. My daddy, my daddy, your baby is singing. I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity. Mwashe maiki. My daddy.
Your baby is singing.
I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity. Kidogo. Maana anasema hivi, baba yangu, baba yangu, mtoto wako ninaimba, ninasifu. Nitaimba, nitacheza, alafu nitapiga kelele for the rest of what? Eternity. Again.
Daddy, your baby is singing.
I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity.
My daddy, my daddy.
Angalia unapombembeza Mungu wako.
Baby is singing.
I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity.
Only you, only you,
Only you, only you,
only you, only you, only you,
only you,
only you are God.
Only you are God.
Only you, only you,
Only you, only you,
only you,
only you,
only you, only you,
only you,
only you, my God.
Alishindwa kuzuia miili ya watu waliokuwepo ndani, kwa sababu ile miili iliposikia sauti ya tarumbeta, iliposikia aina fulani ya sauti, sio sauti zote, kuna sauti ilifika, miili iliposikia kule chini, iliposikia ile sauti, miili ikajazwa nguvu. Ile miili ilipojazwa nguvu, ardhi ilishindwa kuhimili kuwazuia chini. Makaburi yalishindwa kuwazuia chini. Miamba ilishindwa kuizuia chini. Biblia inasema wale watu wakatoka, wakabadilishwa. When we sing, tunapompa Mungu praise na tunapompa Mungu shukrani, kuna nguvu Mungu anaiachilia katikati yetu. Mimi nakwambia, uliwekewa limitation kwenu, uliwekewa vizuizi kwenu. Hii ardhi inasikia. Hii ardhi haitaweza kukuzuia tena. Hii ardhi haitaweza kuzuia nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako. Maagano ya kwenu hayawezi kuzuia, kwa sababu wewe uliyekufa unaanza kutoka tena. Miamba haitaweza kuzuia, kwa sababu kuna sauti imepenya. Sauti yenye utukufu imepita. Na hiyo sauti imeenda mpaka kwenye kitu chako kilichokufa. Ni kitu gani ambacho kwako kimekufa? Leo Mungu anataka kukiiwisha tena. Ni nini ambayo imekufa kwako? Leo Mungu anataka kuiwisha tena. Ni ndoa imekufa kwako? Leo Mungu anataka kuiwisha tena. Ni afya imekufa kwako? Leo Mungu anataka kuiisha tena. Ni biashara imegoma kwako? Leo Mungu anataka kuiisha tena. Ni kazi imegoma kwako? Leo Mungu anataka kuiisha tena. Yale makaburi yanaachia.
My daddy, my daddy, your best friend is singing. I will be singing and dancing and shouting for the rest of eternity.
Are you ready to shout for the Lord? Are you ready to sing for the Lord? Are you ready to sing for your baba? Are you ready to sing for your papa? Simama kwa miguu yako tuanze kumwabudu na kumsifu Mungu. Usimwangalie jirani yako. Atmosphere inaenda kuchange. Give me the sound. Come on.
My daddy, my daddy, your baby is singing. Whoa, I'll be singing and dancing and shouting for the rest of
Imba, imba, imba.
My Father, your beloved sing.
Hivyo vifungo vinaachia.
Yeah, I will be singing and dancing and shouting for the rest of eternity.
Yes.
My maker, my maker,
My maker, my maker.
your beloved sing.
Your baby is singing.
Whoa, we'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity. My maker, my maker, your beloved sing. I will be singing and dancing and shouting for the rest.
Ninaona. Yes, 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 yes. Ule msingi unaanza kupata crack. Ule msingi unaanza kupata nyufa. Ule msingi unaanza kupata nyufa. Yes, yes. Shout, shout, shout. Msingi unaanza kupata nyufa. Hey!
Hey, yeah, yeah.
Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Oh.
Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah.
Yes.
Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah.
Kuta, kuta, kuta.
Hey, yeah, yeah. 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 Hey, yeah. He's the sound of victory. He's the sound of victory. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah.
Yes. Yes. Huo msingi unaachia. Huo msingi unaachia. Ratatatatata. Yes.
Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah.
Izunguke hiyo shida yako. Izunguke hiyo shida yako. Izunguke hiyo shida yako. Ah, this is a prophetic. This is a prophetic. This is a prophetic. This is a prophetic. Yes. Ninaizunguka biashara yangu. Ninaizunguka biashara yangu. Yes. Ninaondoa misingi ya kwenye biashara yangu. Hebu zunguka, zunguka. Usikae sehemu hiyo hiyo. Nyayo zako zizunguke. It's a prophetic sign. Zunguka. Itaje hiyo shida yako. Izunguke hiyo shida yako. Kwa sababu Mungu anakwenda kufanya jambo. Wewe amini ninachokuambia. Amini ninachokuambia. Yeriko yako ni nini? Izunguke, izunguke. Yes. Izunguke, izunguke. Hiyo Yeriko yako. Izunguke. Wewe izunguke. Wewe izunguke. Hakikisha unafanya movement. Hakikisha unatembea hatua kadhaa. Wewe tembea, tembea. Ongea, tembea.
Izunguke, izunguke. Izunguke hiyo Yeriko yako. Walisema hautapita. Walisema hautaingia kwenye hiyo kazi. Walisema hautaingia kwenye hiyo ndoa. Walisema hautaingia kwenye hiyo biashara. Walisema hautapata mtoto. Walisema maisha yako unakufa. Walisema mwaka huu wanakuzika. Walisema mwaka huu utaharibikiwa. Walisema mwaka huu utafukuzwa. Hawajui ukuta wao umeweka ufa. Wazunguka, zunguka. Wazunguka, zunguka. Bado kidogo, bado kidogo. Walisema lazima mwaka huu uanguke. Wamekucholea mipaka. Wakasema mwaka huu lazima kwenu mtu afe. Walichora mipaka yao. Waliweka maboma yao. Walisema mwaka huu lazima uondoke. Mwaka huu lazima uondoke kwenye hii ofisi. Mwaka huu lazima upewe barua ya kuachishwa kazi. Niko hapa kukwambia, watashangaa kuta zao zinaanza kutoa nyufa. Watashangaa kuta zao zinaanza kudondoka. Waliotamka hayo maneno Mungu ana reverse, anarudi kwao. Wao walitegemea magari, wao walitegemea farasi, wao walitegemea mabosi, wao walitegemea connection, lakini sisi tunalitumainia jina la Bwana. Oh, tunalitumainia jina la Bwana. Hatulitumaini jina la mwanadamu. Hatulitumaini jina la bosi. Hatulitumaini jina la mchungaji. Hatulitumaini jina la marafiki zetu. Hatutumaini jina la mizimu ya kwetu. Hatutegemei majina ya wachawi. Hatutegemei miungu inayolala. Hatutegemei miungu inayosinzia. Hatutegemei miungu inayoshindwa. Anaitwa Jehova. Anaitwa Elishadai. Yeye ni mwamba. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Yeye ni maji ya uzima. Huyo ndiye tunayemtegemea. Huyo ndiye tunayepata uzima kwake. Hatutegemei sadaka zao za ng'ombe. Hatutegemei kafara zao. Hatutegemei njiwa wao. Hatutegemei wamechinja nini jana. Tuna damu moja. Hiyo damu ni moja. Hiyo damu ni moja. Damu ya mwana kondoo. Mwana kondoo wa Mungu. Damu iliyomwokoa Isaka. Damu inayoniokoa mimi. Hiyo ndio damu ninayoitia leo. Muda mwingine tunafika eneo tujue mamlaka ambayo Mungu ametupa ndani yetu. Tujue nguvu ambayo Mungu ametupa ndani yetu. Kama walifanya wao na vitu vikatokea, bado katika nyumba yake leo kuna vitu vinaenda kuzaliwa. Kuna kitu kitatokea. Tutaabudu kidogo, alafu tutakaa kimya. Nitaruhusu tarumbeta, saxophone ipige mlio mmoja. Biblia inasema kwenye Wakorinto, ile sauti ilipopigwa watu waliokufa walifufuka.
Makaburi yaliachia, mawe yalivunjika. The same ilitokea Yeriko. Baada ya zile tarumbeta, kuna miamba ilipasuka, kuna mawe yaliachia, kuna kuta ziliachia. Leo tunafanya prophetic sign. Tutapiga kelele alafu tutakaa kimya. Tarumbeta itapiga alafu nitakwambia piga kelele. Tunapoenda kuabudu hivi, tamka shida iliyokukamata, tamka Yeriko yako ambayo imekukamata, alafu yani you will see, you will see, you will see, you will see. Come on, karibu.
Just lift your hands to Jesus. Oh, wewe ni mwema, sina cha kukurudishia kwa fadhili maishani mwangu umefanya. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mwambie Bwana, sina cha kukurudishia kwa fadhili maishani mwangu.
Nyosha mikono yako juu. It's time to receive now. Ni muda wako wa kupokea. Umeshazunguka, umeshaimba, umeshapaza sauti. Ni muda wa Mungu kufanya. Yes. You just keep quiet. Nyosha tu hiyo mikono. Iache hii tarumbeta ipite. Iache hii sauti ipite. Ushasema shida yako. Ni shida, ni swala ya kilichokufa kurudishiwa uhai. Yes. Ni swala vilivyokufa kurudishiwa uhai sasa. Ya brada da da da. I wish you could see. I wish you could see what the Lord is done. What the Lord is done. Yes. Inapita. Inaenda hiyo sauti. Hiyo sauti inaenda. Hiyo sauti inaenda. Kwenye hayo makaburi inaenda. Hey. Inaenda. Inaenda. Hey, yeah. You just wait. You just wait. Something is happening. Something is happening. Watu wanarudishiwa nafasi zao. Hiyo nafasi iliyozikwa inarudishwa. Yes. Hiyo nafasi kazini inarudishwa. Hiyo nafasi kazini inarudishwa. Kile cheo walichokiondoa kinarudishwa. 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 Hey. Hilo kaburi linaachia. Ninaona wanashindana. Wanasema hakuna. Mwingine anasema siwezi kushikilia. Anakiachia. Anaiachia. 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 Yes. Yes.
Wanasema jamani, ninaungua, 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 ninakiachia hiki cheo, ninaachia hii nafasi. Yes. Ule utumishi wanasema hawezi kuwa kuhani huyu. Mwingine anasema siwezi kumshikilia tena, siwezi kumshikilia tena, siwezi kumshikilia tena, siwezi kumshikilia tena. Wanaachia ukuhani, wanaachia huo utumishi, unatoka kwenye huo kaburi, huo utumishi unatoka kwenye hilo kaburi. Ay, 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 ay. Huo utumishi unatoka kwenye hilo kaburi, huo utumishi unatoka kwenye hilo kaburi. Yes, wanauachia huo utumishi. Yes, hayo macho yanafunguliwa, hayo macho yanafunguliwa, hayo macho yanafunguliwa, hayo macho yanafunguliwa, hayo macho yanafunguliwa.
Yes, hayo macho yes.
Wale walimu, huo walimu unakuja, huo walimu unakuja.
Yes. Hayo macho yanafunguliwa. Hayo macho yanafunguliwa. Hayo macho yanafunguliwa. Hayo macho yanafunguliwa. Hayo macho yaliyofunguliwa, yaliyowekwa kwenye makaburi, hayo macho yaliyowekwa kwenye makaburi yanafunguliwa. Hayo macho, hiyo amani iliyoondoka inarudi. Hiyo amani iliyoondoka inarudi. Hiyo amani iliyoondoka inarudi. Hiyo amani kwenye ndoa iliyoondoka inarudi. Hiyo amani, hiyo amani. We inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako. Inua tu hiyo mikono yako. Hiyo amani inarudi. Hiyo amani, hiyo amani. Hiyo amani. Hiyo chemchemu ya furaha. Hiyo chemchemu ya furaha unarudishiwa. Kwenye ndoa yako inarudi. Kwenye kazi yako inarudi. Hiyo furaha kwenye familia, kwenye familia. Hiyo amani kwenye familia. Hiyo amani kwenye ukoo inarudi, inarudi, inarudi. Wenyosha mikono yako, wenyosha mikono yako. Tumaini lako analo Bwana, na anarejesha, anarejesha hiyo amani, anarejesha wa utulivu wa nafsi, anarejesha wa utulivu, anarejesha wa utulivu, anarejesha wa utulivu, anarejesha wa utulivu. Rapadebodabadi brada, yepredebodi bradebodi bra, yebrakadabakodabadia.
Hiyo ndoa wanaishikilia, hiyo ndoa, kaburi iloshikilia hiyo ndoa, kaburi iloshikilia hiyo ndoa. Kwa hii nguvu ya tarumbeta, hii nguvu ya sauti zetu, ilo kaburi la ndoa anaiachia. Yule jini mahaba anayesema siwezi kuachia, hawezi, hawezi. Kwa hiyo nguvu, kwa hiyo nguvu, hiyo nguvu inapita kwenye hilo kaburi, hiyo nguvu inapita kwenye hilo kaburi. Wanaiachia hiyo ndoa, wanaachia hiyo ndoa, wanaachia hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa inaachiliwa, hiyo ndoa, hiyo ndoa inaachiliwa kwa sababu ya hiyo sauti. Imepita huko chini, imeenda huko chini, imeenda huko chini, imeenda huko chini, imeenda huko chini.
Yes, inaenda, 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 inaenda huko chini, inaenda huko chini. Wewe nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako. Wewe nyosha hiyo mikono, nyosha. Yakataya manda rapakarabakora. Hilo vazi la aibu linavuliwa, hilo vazi la aibu linavuliwa, hilo vazi la aibu, hilo vazi la aibu linavuliwa, hilo vazi la aibu linavuliwa.
Yes, yes,
Hiyo aibu inaondoka, hiyo aibu inaondoka, hiyo aibu inaondoka, hiyo aibu, hiyo aibu. Uko kukataliwa, kuna kuachia, kuna kuachia, kuna kuachia, kuna kuachia, kuna kuachia. Rata pata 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 pata. Rapa pa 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 pa. Ye prate poko tapata. Ye prate korabakora. Ye prekete pota pata pata. Ye kata pakota pata pata.
Nyota iliyokaa huko chini, kila nyota iliyokaa huko chini, kile kibali walichokizuia huko chini, kile kibali walichokificha huko chini, kile kibali walichokizika huko chini, kile kibali kilichozuiliwa huko chini, hiyo nyota inaanza kung'aa huko chini. Hiyo nyota inaanza kung'aa huko chini. Kwenye hilo giza, hilo giza linaondoka, huo mwanga unaanza kupanda. Hiyo nyota inaanza kung'aa huko chini. Hayo makaburi yanaachia, hayo makaburi yanaachia. Hiyo nyota ya wafanyabiashara inaachiliwa. Hiyo nyota ya nafasi inaachiliwa. Hiyo nyota ya utumishi inaachiliwa. Hiyo nyota ya kazini inaachiliwa. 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 Yo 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 nyota. Hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota. Hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota. Hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota. Hiyo nyota, hiyo nyota. Hiyo nyota, hiyo nyota. Mwimba, mshukuru Baba, mshukuru Baba.